Bana, mashabiki wameanza kufukua makaburi ama kupasha viporo vya kipindi kile cha nyuma ambapo Diamond Platnumz alikuwa kwenye mahusiano na Tanasha Donna, na unafahamu mahusiano yao namna ambavyo alikuwa anayaendesha, yalikuwa yanaumiza watu vichwa, especially yalikuwa yanawachoma zaidi mioyo wale ma ex wote wa Diamond Platnumz, kwa sababu maisha waliokuwa wanaishi mpaka watu wakawa wanasema jamani, hakuna mwanamke ambaye anamuenjoy Diamond Platnumz kama huyu Tanasha. Lakini sambamba na hilo, unafahamu ambapo hata Tanasha Donna mwenyewe alishajiaminisha kwamba yeye ndiye na yeye ndiye atakayeolewa, na ndio maana mpaka alikuwa haoni aibu ama haoni haya ama haogopi kujibu watu wanaodisi mahusiano yao, na wala alikuwa hashauriki. Watu walikuwa wanamwambia sana hivi, wewe Tanasha jamani, haujapata kufahamu historia ya wenzako wengine waliokwisha kutangulia, hakuna hata mmoja aliyeolewa, zaidi tu amebaki na watoto, lakini wewe tena umekuja hapo hapo ambapo unafahamu wenzako walikuja hapo na wakaondoka, wewe ni wa wapi? Lakini yeye tayari alikuwa ameshajipa moyo kwamba yeye ndiye, kutokana na kwamba alikuwa anaona namna ambavyo Diamond alivyokuwa anamtreat, mbali na kumtreat alikuwa anaona kabisa namna ambavyo anapendwa. Kwa hiyo, na kama unavyofahamu ni mapenzi ni upofu, kwa hiyo chochote kile utakachokisikia kwa watu wanamzungumzia mtu wako, hakika hautoamini, kwa sababu mnavyoishi nyinyi mnajijua wenyewe. Na miongoni mwa watu ambao walikuwa wanamshauri sana ama walikuwa wanamwasa sana Zari Tanasha ni timu Zari. Unafahamu namna ambavyo hata yeye mwenyewe Zari alishawahi kumpa onyo Tanasha na kumwambia kwamba wewe, yani alimwambia kabisa kwamba utaishia kulea, lakini ndo hivyo, wala aliziba masikio. Na ni kweli tukaja tukatamaki kwamba Tanasha Donna mjamzito na mpaka kaja kujifungua na mambo mengine kama hayo, na mpaka wakaachana. Watu wakawa wanayakumbuka yale maneno ya Zari. Huenda light kama angekuwa ameyasikiliza tangu awali, basi hayo yote yasingetokea. Sasa hapa anazungumzia kuhusiana na issue ambayo imetokea siku za hivi karibuni baada ya Tanasha kwenye Insta story yake kuposti ile kwamba anawaheshimu wamama wote ambao wanafanya kila kitu kwa ajili ya watoto wao, ambapo ile posti sasa watu wengi sana wali maanisha kwamba labda yeye anazungumzia sasa hivi hapati support yoyote ile kutoka kwa bibi dadi wake ama mzazi mwenza wake, kwa sababu unafahamu kipindi cha nyuma ilikuwa hivyo, lakini baadaye wakaja wakawa sawa na issue nyingine kama hizo, mambo yakawa yanaendelea vizuri. Sasa baada ya kuandika lile, watu wakalichukua kama lilivyo na kulijadili na kupata mwafaka wao wenyewe, kwa sababu Tanasha yeye hakuweza kumtagi mtu wala kumzungumzia mtu, ila watu walipopata mwafaka wao wakaona kabisa kwamba hapa Tanasha itakuwa tayari sasa hivi Diamond Platnumz ameshapunguza ukaribu na yeye ama ameshapunguza kumhudumia mtoto, na ndio maana anasema kwamba respect kwa wale mama wote ambao wanafanya kila kitu kwa ajili ya watoto wao, kuhakikisha watoto wao wanakula vizuri, wanalala vizuri, wanalala vizuri. Unaona, sasa pressure ni kubwa sana. Timu Zari wamekuja juu, lakini na mashabiki wengine wakikumbushia namna ambavyo kipindi kile mahusiano yao yalivyokuwa, alafu sasa hivi Tanasha amekuwa ni mtu wa kulalamika hivi mitandaoni. Mbona ni jambo ambalo watu walikuwa hawalitarajii kuliona wala kulisikia, lakini ndio hivyo, mapema sana lilikuja likatokea, mambo yakabadilika na ishu nyingine kama hivyo. Miongoni mwa vitu ambavyo vimekumbushiwa ama kupostiwa kipindi kile ni pale mahusiano yalivyokuwa ya moto moto, ambapo Diamond alikuwa anamposti sana Tanasha na kumsifia sana hata kwa habari ya ndoa yao ya kufungika tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 2018. Walikuwa wanaizungumzia sana na yaani kila mmoja alikuwa so excited kutaka kuishuhudia kwamba itakuwaje, kwamba jamani Simba anaoa, anamuoa Tanasha hatimaye. Kwa kila mmoja alikuwa anasubiria kwa hamu. Sasa kuna siku Dai alimpost Tanasha then akaandika, roho yangu mie nakupenda mpaka nakupenda tena, najua wanasubiri lini ila watasubiri sana, sikuchiti hata iweje. Haya ni maneno ambayo Dai alishawahi kumwambia Tanasha Donna. Alishawahi kumwambia Tanasha kwamba ni roho yake yeye, anampenda mpaka anampenda tena, na watasubiri na watasubiri sana, na alisema hatomchiti hata iweje. Unapozungumzia habari ya kuchiti ni kwamba ni kama unasema kwamba yani sitakuacha hata iweje, lakini kilichotokea ndo hiki. Matokeo yake Tanasha sasa hivi anahangaika mwenyewe na mtoto. Lakini miongoni mwa kaburi lingine lililofufuliwa ni kuhusiana na Diamond Platnumz pia kuna siku aliposti picha yake pamoja na Tanasha. Then kuna mmoja anaenda kwa jina la I am Rally Jones alicomment akasema, tumuoe huyu Tanasha, nitume mimi Kenya uncle. Yani alimwambia Diamond kwamba hebu tumuoe huyu binti, yani tusisubiri muda, alafu nitume mimi Kenya niende nikaongee naye ama kukuolea. Diamond akajibu akasema, akamwambia yule Larry Jones akamwambia, wewe unajua ni kiasi gani naisubiria father hiyo 14 mwezi wa pili 2018 Lion Wedding. Yani alimaanisha hivyo kwamba yani alikuwa hata yeye pia alikuwa anaisubiria kwa hamu hiyo tarehe 14 hiyo alikuwa anaisubiria kwa hamu, kwa hamu, kwa hamu sana, lakini ndo hivyo limekuja la kutokea. Hapa ni kipindi kile ambacho bado ilikuwa haijafika na bado alikuwa hajaachana na Tanasha. Kuna mmoja alicomment, sasa hapa ndo Tanasha alicomment na yeye, kwa sababu Tanasha naye ilifikia kipindi naye alikuwa anawajibu mashabiki kudhihirisha ni kwa namna gani wanapendana na hawatoachana na wote wana nia mamoja ya kufunga ndoa. Kuna mmoja akacomment akasema harusi tunayo, alicomment kipindi kile. Tanasha alijibu akamwambia God's plans, watajua hawajui. Yani anasema mipango ya Mungu, yani kwamba harusi tunayo, wanaamini kwamba hiyo ni mipango ya Mungu. Sasa watajua hawajui, kwa maana ya kwamba mipango ya Mungu ikishatimia, sasa watajua wao kama walikuwa hawajui kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo vimekumbushwa na ni vitu ambavyo vimepostiwa hapa. Nimeona kuna tag ya Zarina Nation. Sasa ni Team Zari ndio watu ambao wanafukua makaburi kwa kumaanisha kwamba sisi tulishakwambia, tulishakupaga onyo before, hata kabla haujaanza mahusiano yale deeply. Zari alimwambia kabisa utaishia tu kulea mtoto wewe na mambo mengine kama hayo, lakini hakusikia. Sasa hivi wanavyomuona analalamika kuhusiana na kwamba na vile yani kwamba kwa habari ya kwamba anamlea mtoto wake mwenyewe kwa namna ambavyo watu wameitafsiri, japokuwa yeye mpaka sasa hivi hajatuambia alikuwa anamaanisha nini, labda tu alikuwa anawakumbusha ama ana feel proud ama anawapa saluti wale wamama wote ambao yani masingle mother, unaona, I can say masingle mother labda, au hata kama sio single mother, kwa sababu mama wanafahamu ndio mtu ambaye ana play part kubwa sana katika familia. Mara nyingi sana baba hata kama yupo, hata kama anahudumia, hajui matatizo mengi ama hajui vitu vingi sana kuhusiana na watoto. Mama ndo mara nyingi anakuwa na fight, unaona, baba aache asiache, lakini mama hawezi akaacha mtoto anahangaika eti kisa baba hajaacha. Kwa anakuwa ni mtu ambaye ana fight, anaenda huku anafanya nini, na ili mambo mengine tu yaendelee na watoto wake wasipate zile tabu ndogo ndogo. Labda ndio kitu ambacho walikuwa anakimaanisha, lakini watu wamefikiria vitu vingine kuona kwamba labda Diamond sasa hivi amemsusa Tanasha na mtoto wake, hawahudumii tena, na ndio maana akaandika vile, na ndio maana hapa Team Zari wakaja kama kumkumbusha kwa namna moja ama nyingine, mlikuwa mnajitapa sana na sisi tulikwambia sana, lakini ndio hivyo kwamba ulituambia kwamba watajua hawajui. Sasa hivi kiko wapi? Anyway, ngoja nikuachie wewe mtazamo wako ni upo, unahisi ni kwa nini watu wanafukua makaburi kiasi hiki, kutaka kutukumbushia zamani kwamba Tanasha Donna alikuwaje na sasa hivi jinsi alivyo. Lakini sisi tulimwambia ni kwamba tu kama wanakumbushia kwamba tulishawahi kumpa onyo lakini hakutaka kusikia. Na haya maonyo, hizi onyo pia, ama haya maneno pia ndo anaambiwa hata huyu I mean Andrea Abraham ambaye kwa sasa inahisikwa, I mean kumradhi, ambaye kwa sasa anahisiwa kuwa kwenye mahusiano na Dai. Watu wanamwambia kabisa, dada, embu kabla ya kufall in love ungeondoka tu mapema kabisa kabla ya kuingia deep, kwa sababu ukiingia deep na huyo mtu hautoweza kumwacha. Ila ikiwa bado mapema kabisa, embu achane naye tu, kwa sababu au jaribu basi kuulizia kwa wale ambao tayari ameshapita nao, je, mambo yalikuwaje? Kwa sababu wanamuonea hadi huruma. Na watu wengi sana ambao wanaingia sasa hivi kwenye urafiki na Dai, wanakuwa wanahaswa kabisa mapema, ili isije likatokea siku hapa watu wakasema si tulikwambia, ama watu waseme na mambo mengine kama hayo. Sasa sijui kwa hili ni kwa nini watu wamekumbuka hivi, lakini unafahamu Tanasha alionywa sana, na hata Mange Kimambi ni mtu ambaye anapiga makelele kila siku kwamba hivi nyinyi wanawake wa Diamond mnakuwa na akili gani? Anyway, mtazamo wako ni nini? Utadrop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.